Diamond pia nadhani juzi alipost kwenye Insta story yake kuwa ni muda anatamani kuwa na mtoto na vitu kama hivyo, na mtu ambaye tunajua anatoka naye ni Zuchu. Nadhani ni wakati sahihi kwa Zuchu sasa hivi kuwa na mtoto?
Zuchu atajipoteza. Zuchu actually sio mdogo sana, lakini atajipoteza Zuchu kwa sababu hajaweka mizizi ile ya kutosha kwenye game. Kwa hiyo akizaa it means atakaa almost mwaka mmoja, miaka miwili, take care of kid, kumtekea mtoto. Swala lile la kutekea mtoto, unajua mtoto anakukeep busy. Sisi tumekaa na wamama tunaona na wake zetu. Yaani wanawake anapokuwa na mtoto anakuwa yuko busy sana na mtoto kuliko kitu chochote kile. Kwa kile kitendo kitamfanya Zuchu ashindwe kuconcentrate, ashindwe kuupa mziki wake 100%. Itakuwa ni tatizo kwenye mziki wake. Kwa hiyo kwa sasa sidhani kama ni muda sahihi kuzaa kwa Zuchu. Unamwona Nandy ameotesha mizizi ya kutosha mpaka amefikia hatua ya kuzaa. Huoni gepu kwa Nandy kwamba amezaa amedrop, kwa sababu Nandy tayari ameshakuwa mwanamuziki mkubwa. Nandy ameweza kusimama mwenyewe bila lebo yoyote, bila kitu chochote. Na and she's too strong. Kwa hiyo kwa Zuchu bado. Watu wanaweza kukwambia, oh, Pimbi, Nandy ni mkubwa, Nandy hajawa mkubwa. Eti na I mean Zuchu ni mkubwa, Zuchu hajawa mkubwa. Zuchu bado sio mkubwa. Zuchu ni mkubwa kwa sababu yuko WCB. Zuchu ni mkubwa kwa sababu anatembelea upepo wa Diamond Platnumz, anatembelea upepo wa WCB. Lakini sio mkubwa. Ameenda Marekani juzi tu, mwaka jana mwishoni amepigwa za uso. Sasa huwezi kuwa msanii mkubwa ukaenda Marekani ukala za uso, haiwezekani. Umeshakutana na Burna Boy akala za uso Marekani. Mwaka watu watakwambia, oh, bahati mbaya sijui nini. Burna Boy ameshakula za uso. Huyo Diamond ameshakula za uso Marekani. Hapana. Kwa Zuchu bado mdogo.
Si wakati sahihi kwa yeye kuzaa.
Ni wakati sahihi kwa sababu ana miaka 28. Ni wakati sahihi kwa yeye kuzaa. Lakini ataharibu career yake ya muziki kama ataruhusu kuzaa.
Maneno haya pia ambayo unayasema, ungekutana na Diamond ungemwambia haya au nini ambacho ungemwambia kuhusiana na Zuchu pia? Kwa sababu yeye anasema yuko tayari kuzaa na nilikuwa na mtoto kwa sasa hivi tena.
Unampa ushauri tu, huwezi kumwingilia kwa sababu wale ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Kwa sana sana utampa ushauri kwamba wewe unatamani mtoto lakini huyu utaharibu future yake ya muziki. Unajua muziki wa sasa ukikaa kimya miezi 6 tu kuna watu ile gap wanaijaza vizuri sana. King Kiba alikutana na zauso kubwa. Alienda ile project ya 180. Alivyotoka kurudi huku akasema napumzika kidogo, nalea familia. Vijana wakina Rich Mavoko, wakina Diamond wakamwambia unalea familia, ngoja tukuonyeshe shughuli. Wewe si king, kaa kwenye kiti hapo. Wamemuonyesha shughuli mpaka leo. Kwa hiyo mziki wa sasa sio wa kutoa gap hata kidogo.
Juzi kati mara baada ya video ya Diamond kutoka Zuena na mambo yakawa mengi kwenye mitandao, Zuena akaendelea kutrendi, akaendelea kuongelewa na pia alisema kiasi cha pesa ambacho alilipwa milioni, alisema milioni 17 kama sikosei. Sijakaa kidogo nika kuona upo naye. Ulianza kula naye pesa zake na nini au ilikuwa nini?
Mimi nina hela kuliko Zuena. Mimi nina hela kuliko Zuena. Mimi nina deals nyingi sana na Zusain kuliko Zuena. Mimi msanii mkubwa kuliko Zuena. Brand ya Mr Pimbi huwezi kuicompare na Zuena. Ingawa anaheshimu pia, pale alipofikia Zuena ni pakubwa, sio padogo tena kwa muda mfupi. Lakini mimi nifuate hela kwa Zuena kweli? Yeah, it doesn't make sense.
Unamsaidia zile milioni 17 ambazo anasema amelipwa?
Hapana, nilikuwa namsaidia Zuena kwenda mjini. Nilikuwa namboost. Actually nimefanya boosting kwa Zuena. Mimi ni Mtanzania. Unapomwona Mtanzania mwenzio anafanya kitu, ukimsaidia kwenda mjini hujakosea. Kwa mimi nimeongeza upepo wa Zuena. Hata ukiangalia baada ya kuanza kubeng na mimi, akaunti yake ya Instagram imekuwa kwa kasi pia, ukiachilia mbali baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz. Yani ile kuanza kuengage tu na Mr Pimbi, ameanza kukua na uliona ameanza kuzungumziwa tena Zuena, yeye yuko na Mr Pimbi. Kwa mimi nilifanya lile kwa ajili ya kumkuza Zuena na yeye anajua.
Sawa. Wewe ni naweza nikasema ni wanasema watumiaje? Mzungumzaji, msemaji, yes, wa Rayvanny, right? Niko sawa. Kwanza niko sawa.
Uko sawa, uko sahihi.
Nimeona post ya Baba Levo jana, aliposti kwenye Insta story yake. Rayvanny sasa hivi amekuwa omba kwa kauli ya Baba Levo.
Nadhani kwanza tumpime akili Baba Levo vizuri.
Tumpime akili vizuri. Hivi Baba Levo ni wa kumwita Rayvanny omba omba? Kwa sababu Rayvanny kwanza ndo amempeleka pale Wasafi. Umeelewa? Wakati huo Baba Levo ana maisha mabovu. Kula na kulala ni kwa unga unga. Rayvanny ndo amempa ugali pale Wasafi. Kwa hilo tu, kabla hata sijaja kwenda kuzungumzia sasa topic yako, kwa hilo tu Baba Levo alipaswa kuwa na heshima kwa Rayvanny. Si unanielewa? Achilia mbali hilo. Brother, twende kwenye numbers za Boomplay, Spotify, YouTube. Rayvanny anafanya vizuri. Sasa tujiulize tu, kweli Rayvanny unakufikia level ya kuomba omba?
Anaomba kasino huko.
Ndio tujiulize sasa swala la msingi. Kweli Rayvanny unakufikia level za kuomba omba kasino? Kama bwana mdogo tu akina Jay Melody, wakina Kontawa na wakina Kusa na wengine, kama bwana mdogo tu Mac Voice hajafikia hatua ya kuomba omba, Rayvanny anaanzaje kuomba omba? Imagine tu Rayvanny tu akiamua tu kwamba sasa naamua kuiuza hii gari yangu ya V8. Anaanzaje kuomba omba Rayvanny? Imagine. Rayvanny ni mtu ambaye ana mkataba na PM Bet. Anaanzaje kuomba omba? Rayvanny juzi tu ametoka kufanya show kubwa sana pale Mbagala na benki ya CRDB. Anaanzaje kuomba omba? Rayvanny juzi tu ametoka kuchukua tuzo kubwa nchi za nje, Marekani mpaka Dubai. Anaanzaje kuomba omba? Rayvanny tunavyozungumza mimi na wewe amefikia rekodi ya streaming milioni 200 Boomplay. Rekodi ambayo aliyoko nayo ni Diamond Platnumz, rekodi ambayo yuko nayo ni Burna Boy. Kwa hizo namba tu anaanzaje kuomba omba? Kwa hiyo kuna mtu labda anatafuta namna ya kumharibia Rayvanny ama kumchafua Rayvanny kwa yeye anavyofikiria, lakini Rayvanny sio omba omba. Hawezi kuomba omba.
Anamkubali Harmonize sasa hivi.
Nadhani yeye aseme ukweli, kama ana tatizo na Rayvanny aseme ukweli. Sababu huyu huyu Baba Levo si ndio anampiga mawe Harmonize kila siku, anamuta kila ndage. Leo anakwambia namkubali Harmonize kuliko Rayvanny. Hai make sense. Na ndio maana mimi nasemaga siku zote, tofauti yangu mimi Mr Pimbi na wao ni hiyo. Wenzangu wamejikita kwenye umbea wa kike. Huo ni umbea wa kike. Mimi nimejikita kwenye fact na busara. Huwezi kusema Rayvanny ni ombaomba. Kama huyo huyo nani Harmonize anafikia hatua ana mfollow Rayvanny, wewe unakaa unasema Rayvanny ni ombaomba. Ndugu yangu.
Okay.
Harmonize juzi kamfollow Rayvanny. Juzi tunavyozungumza mimi na wewe kamfollow Rayvanny. Sasa jiulize maswali. Sababu inayompelekea Harmonize kumfollow Rayvanny ni ipi? Kama mwanzo alimfollow na kama unfollow. Ni ipi?
Harmonize anataka amani.
Amani. Kwa nini hajataka amani na wasanii wachanga? Unakuja kutaka amani na Rayvanny. Kwa nini hajataka amani na Diamond Platnumz ambaye wanavita naye? Akataka amani kwa Rayvanny. Brother, Rayvanny is like Google Map kwa Tanzania. Me, I'm telling you. Nataka niwaambie na wengine. Rayvanny ni kama Google Map. Ukitaka kufanya vizuri mziki wako ufanye vizuri kimataifa na ukubalike kimataifa, mfanye Rayvanny kama Google Map. Ufike pale ambapo yeye anafika. Tukizungumza mpaka sasa tunavyosema mimi na wewe, Rayvanny ndo anaongoza kwa kuchukua tuzo nyingi za nje ya nchi. Afrika Mashariki ndo msanii anaongoza mwaka 2022 mpaka 23. Ndo mwanamuziki anaongoza kuchukua tuzo nyingi. Ndo mwanamuziki mkubwa. Ndo mwanamuziki ambaye juzi ametoka kuchukua tuzo ya Afrima, mwanamuziki bora Afrika Mashariki. Huyu Harmonize hata kuwa nominated hajawa. Alafu kuna mtu tu amekunywa pombe zake huko, amecheza kamari zimempiga za kichwa, anakuja Baba Levo wakati mwingine kamari zinamchanganya na pombe zake zinamchanganya. Anakuja anasema oh, Harmonize ni mkubwa kuliko Rayvanny, Harmonize namkubali. Hamna kitu kama hicho. Namba zinaongea za show, idadi ya tuzo. Hakuna kithibitisho kwa mwanamuziki kwamba huyu ni mkubwa. Ni namba za streaming, namba za idadi ya show unazozifanya, yani ukubwa wa show zako unazozifanya, ukubwa wa tuzo unazozipokea. Huwezi kuniambia Kanye West ni mkubwa, Lil Wayne ni mkubwa, afu hana tuzo kabatini kubwa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ukubwa wako unaendana na tuzo na namba za streaming na ukubwa wa show unazozifanya. Ndio ukubwa wa mwanamuziki.
Sasa haya niambie, Harmonize ana show gani kubwa mwaka 2022 na hii 2023? Show gani kubwa ya Harmonize aliyoifanya? Akienda ameenda Rwanda, ameenda Kenya, ameenda Zimbabwe, ameenda Congo. Ndio mimi nazikumbuka show za 2022 za Harmonize. Niko Sabia Rayvanny Dubai, Paris Ufaransa. Nchini Puerto Rico, kwa Colombia, kwa kina Maluma. Sasa mzee, mtu anapiga show kwenye arena za Dubai ambazo hakuna mwanamuziki yoyote Afrika ameshawahi kufanya kwenye zile arena. Amefanya na Nora Fatehi pale. Halafu unakuja kuniambia Rayvanny ni mwanamuziki wa kawaida. Rayvanny ni mwanamuziki mkubwa. Isipokuwa sio mwanamuziki anayetengeneza nyimbo za ovyo ovyo na kutengeneza kiki za fujo fujo kama za kwao. Hapana. Tunavyozungumza sasa hivi hakuna mtu aliyetoa wimbo, sio Zuena, sio nini ambayo inafikia kwa Nitongoze. All over the world ni Nitongoze. Sio Zuena, sio Ameloa, sio nini. To me Nitongoze ndo the best song. Kuanzia 2022 mpaka tunaingia 22, 23. Ndo the best song. Ukitoka kwa Nitongoze unakuja kwa Mapopo bwana mdogo Mavokali. Ukitoka hapo anakuja huyu bwana mdogo anajitahidi jitahidi kidogo, Mario ametoa album nzuri na msifia, anafanya kazi nzuri. Ukitoka hapo Dulla Makabila amefanya vizuri, mambo yapita huku safi, good music. Tunataka mziki mzuri kama huo, achana na hao wanaopiga kelele. Sasa hivi Watanzania wameshashtuka, hawataki wanamziki wanaopiga kelele, wanataka wanamziki wanaofanya mziki. Na ndio maana ndugu yenu Diamond ameligundua hilo. Sasa hivi ameanza kurudi kwenye ule mziki wake wa Mbagala, ameanza kurudi kwenye mziki wake wa Nitarejea. Hii atapita si remix ya nani? Ya Nitarejea. Sasa amepindua pindua tu hivi akatoa yatapita. Hii Zuena sasa ameimba Mr. Paul, ameimba sijui na Mbaraka Mwinshehe. Sasa amepindua pindua tu hivi. Amerudi kwenye ule mziki ambao ulimtoa. Ameshagundua kanyaga kanyaga sijui nini, hii nitachezaje? Hamna, watu hawataki mziki huo. Tunamkaribisha. Akiendelea kuimba mziki huu, Diamond atafanya vizuri na atarudi kwenye ile main streaming, kwenye ile hot cake ambayo alikuwa nayo. Sababu Diamond sasa hivi amepoteza mvuto. Huo ndio ukweli. Mvuto amepoteza, hana mvuto sasa hivi. Sasa hivi Diamond amekuwa akifanya vitu mshtuko hakuna. Kwa kama anarudi kwenye hii Zuena yatapita huku kidogo atarudi rudi na watu watamuelewa. Na ndio maana umeona hizi nyimbo mbili zimefanya vizuri. Lakini hizo nyimbo zake zingine zilikuwa zinafanya ovyo. Hata Zuchu alikuwa anampiga bao kwenye numbers. Lakini nowadays amekuja kwenye Zuena, amekuja yatapita, amefanya fanya ma remix yake humo, anafanya vizuri. Welcome Diamond Platnumz.
Kumbe alipoteza mvuto ndugu yetu.
Alipoteza Diamond. Wewe unafikiri aligundua? Ameligundua, na ndio maana umeona yeye amerudi kwa Nitarejea, amerudi kwa Nenda Kamwambie, amerudi kwenye Mbagala. Na huku ndiko ambako kuna mziki wa Diamond. Sio kule kidogo dogo. Sio mziki wake ule.
Basi sawa, lakini pia kwenye Instagram account yako nilipitia nikaona post ya Carrymastory akijaribu kuomba msaada watu kumchangia kwa ajili ya kwenda Marekani, kuongea nao na nini, kuweka ukaribu na kurudisha akaunti zake ambazo zilipotea, akaunti za Instagram. Nikaona pale ujumbe wako. Nini kilikusukuma ukaposti vile, lakini pia nini haswa kilikufanya? Yaani hapo ndo ambako nabaki, kwa sababu nitegemea labda Mr Pimbi atamsupport na vitu kama hivyo. Niambie kitu gani ambacho kilikusukuma ukaandika vile, nipe fact ambazo labda huyu ambaye anatazama pia anatamani kuzisikia.
Kwanza mimi namheshimu Carrymastory. Mmoja ya watu ambao wamefanya mapinduzi makubwa kwenye mitandao ya kijamii. Huwezi ukamwacha kwenye top 5, huwezi ukamwacha Carrymastory. Amefanya mapinduzi makubwa sana. So hilo kwanza naliheshimu. Lakini to be honest, sijapendezwa na kile alichokifanya, ingawa ni maamuzi yake. Lakini binafsi ndio maana mimi nilitoa comment zangu. Sijapendezwa kwa ukubwa aliokuwa nao, kwa thamani aliyokuwa nayo. Kitu kama kile kwangu mimi naona kama amejishusha. Lakini just imagine wangapi wanasumbuliwa na masuala ya mitandao ya kijamii nao waje kuomba misaada. Msaada ni ule wa maradhi, msaada ni ule ambao mtu anauguliwa. It's okay kuomba msaada kwa Watanzania wakusaidie. Lakini shida zako za mitandao ya kijamii kuzileta kwa Watanzania wakupushi uende Marekani ukasolve issue zako. Kwangu mimi niliona ni amekosea. Amekosea kwa sababu kama unakuja kwenye shida ya mitandao ya kijamii What if ukipata maradhi makubwa, ama what if familia yako ikipata tatizo, unatakiwa kuja sasa kwa Tanzania wakusaidie. Nalo swala la kifamilia la maradhi na issue kama ambazo ni very sensitive, wakusaidie tena Watanzania. Yaani Watanzania wakusupport kwenye masuala kama ya maradhi na nini na vitu vingine, hadi mitandao yako ya kijamii inasumbua, uwaombe Watanzania. Sio sawa kwangu mimi, kwa ukubwa wa Carrymastory, ni mtu ambaye najua kabisa akiongea na makampuni, mataasisi yatamsapoti. Namjua ni mtu ambaye hata akiongea na mama hatamsapoti, kuliko kwenda kwa Watanzania ambao wao wanakusapoti kwenye mitandao yako hiyo ya kijamii, wanakula bando zao, wanatumia bando zao, wanakusupport. That the support, unataka support ipi? Support ni hiyo ambayo wao wana views content zako Instagram, YouTube and everywhere. Hiyo ndio support ambayo Watanzania wanatakiwa kusupport na wanakusupport. So support nyingine tena kutumia hela, kwangu mimi niliona sio sahihi, ingawa ana uhuru, ni Mtanzania, nchi yetu ni ya uhuru, lakini na mimi hayo yalikuwa maoni yangu.
Alikosea kwa jina ambalo analo.
To me alikosea sana. Kwanza alishusha brand yake. Kwani nauli ya kwenda Marekani kiasi gani ndugu yangu? Nauli ya kwenda Marekani ni kiasi kidogo sana.
Basi sawa, nashindwa kuuliza deep kwa sababu unaonekana umeongea kwa kugusa sana.
Ni mtu mkubwa. Carrymastory ni mkubwa. Mkubwa sana. Ukitaja moja ya watu ambao ni wakubwa nchini huwezi kumwacha Carrymastory. Tena ambao wamefanya mapinduzi kwenye mitandao ya kijamii. Unajua moja ya nchi ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na Tanzania. Na moja ya watu ambao wamefanya mapinduzi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na Carrymastory. Yeah, bado ataendelea kuwepo pale kesho, kesho kutwa, mpaka kizazi na kizazi. Kwa hiyo kwenda kuomba msaada kwa kitu kama hiki naona kama ni sahihi kwa mtu mwingine, lakini kwake yeye naona kama ameshusha brand yake, ameshindwa ku maintain brand yake.
Sawa, imekaa vizuri. Tumalizie na ili la kazi zako. Nimeona speed ambayo unayo sasa hivi kwa huu mwaka 2023, kazi zako YouTube, lakini pia kwenye Huba naona unafanya vizuri. Kuna sini moja nimeona umeshika mjegeja na nini unajaribu kusogea sogea kwenye milango, sikuangalia hadi mwisho. Niambie plani zako zikoje, lakini pia kwenye Huba huyu ambaye labda hana kile kingamuzi.
Kwanza kwenye Huba mimi watu watanichukia. Kama walikuwa wananichukia kwenye madongo na mawe yangu ya kila siku, kwenye Huba mimi watu watanichukia kwa sababu kwenye Huba nimecheza character moja ambayo ni mtoto wa kihuni. Drug dealer, lakini ni mtu ambaye anamiliki magenge ya majambazi. Yaani mimi mwenyewe ni mtu mbaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa mlinzi, mimi actually ni mlinzi wa JB. Na JB ananitegemea sana katika masuala yake ya kimafia. Kwa hiyo nimecheza roho mbaya sana, kikatili sana mule. Ya, kwa hiyo nimebeba character yangu vizuri sana na watu wengi hawakutegemea. Unajua mimi watu wamezoea kuniona kwenye comedy, hawakutegemea kuniona nikifanya vizuri kwenye serious. Kwa hiyo nimecheza vizuri sana kwenye Huba. Niwaambie tu wale mashabiki wangu na mashabiki wanaopenda kufuatilia movie nzuri na tamthilia nzuri, niwakaribishe kwenye Huba, waje waone namna gani ninavyokinukisha kwenye Huba. Nakinukisha kweli kweli. Na yani nimekichafua kwa kifupi.
Nakubali, sawa. Na plani zako, kwa sababu una kazi zako pia personal, kwa sababu hata hapa pia tumekuta location ukiwa unafanya kazi. Nini mashabiki wategemee kutoka kwako kwenye kazi zako, kwenye YouTube channel yako pia?
Yaani na YouTube channel yangu ya Pimbi TV ambayo huwa mara nyingi napiga fakti zangu, ile ni special kwa ajili ya fakti zangu na busara zangu. Lakini na YouTube nyingine ambayo sasa ndo umenikuta napiga clip zangu hizi, inaitwa Empire TV. Hiyo ni kwa ajili ya short film na clip za comedy. Kwa hiyo mashabiki zangu waje huko, waje Instagram wanifollow, natumia Mr Pimbi. And mitandao yangu yote ya kijamii natumia Mr Pimbi, wanifollow ili tuweze kupiga story mbalimbali.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia kama una la kumalizia unaweza kuwaambia pia Watanzania.
Mimi niwashukuru sana mashabiki zangu. Hatua yoyote ninayoipiga, chochote ninachokifanya ni kwa sababu ya nguvu yao. Niwashukuru sana mashabiki zangu, lakini niwashukuru sana watu wa media, mnanipa support, Carrymastory mnanipa support. Ingawa mimi nimepost kwenye mitandao ya kijamii nikasema kwamba 1 2 3, lakini mmeweza kuja. Hiyo inaonyesha kwamba mko very professional. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki zangu, niwashukuru nyinyi watu wa media. Asanteni sana kwa support yenu na msinichoke.
Sawa, umetisha Gaidi Pimbi.
Gaidi hatari, mtu mbaya.
Sasa Gaidi mwanangu akivamia pale sio anakubeba, wanakuingiza kwenye jaba, wanakufungia, wanaamsha.
Pale ni mtu mwingine kabisa, sio kirahisi rahisi. Yaani pale ni mtu mwingine, ukinisogelea dakika moja na kupoteza. Ni mtu mbaya sana pale.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.